Across Africa. And they imported it into the Republic of Kenya. Kenya imekuwa nchi ya warogi. Duncan Williams tap into the same anointing. Selman Braggs, being a man. Nawaambia Kenya musikitike. When I exposed TB Joshua, people thought that it was witch hunt.
I have listened this man purported to be a prophet, and I have highlighted some points from him. He is
Nao watazama hapo, wanawekwa uwazi kwa sababu tayari wakaasi. Tutafunika giza mpaka lini? Tutapinga ukweli hadi lini? Watu wamekataa kweli, wakazingatia uongo. Ni nani atakayekuja akuhakiki, akwambie uwazi wa ukweli ukubali? Hapa ni kila mtu ajinyanyue, ajue sio vyema kuitapeli roho yake. Mambo haya yamewekwa bayana ili kila mtu achukuane na nafasi ya kuchunguza na kujua ukweli wa maneno. Wengi hapa wanasema wenzao wamesingiziwa, wengine wanasema ni wivu, wengine wanasema ni kuonewa. Lakini hata nyakati za Eliya manabii 400 walikuwa hivyo, na wengine 480, 150 ikawa hivyo. Hadi wakati Mungu aliamua waweke wazi. Dunia imefikia haitaki ukweli. Tizama,
Chukwuma Nwokocha. Nwokocha, the general overseer of Tongue of Fire Restoration Ministry, was arrested in 2016 for allegedly camping and defiling about
bado kungali na wengine kupatikana kama Mackenzie na kujipata kizuizini, lakini mambo haya kwa sababu ni ufalme wa giza unaofanya kazi, mambo ya hukumu zao, kutoana kafara, hakuna mtu hujua zikamalizia vipi, lakini tuwaona wakikamatwa. Lakini
States has turned into WWE SmackDown playground, where he turns his members to punching bag, foot mats, and other insane things that I cannot mention for now, all on top miracle wey
hiyo ni deliverance ya aina gani? Serikali ikafunga macho isione watu ni kufujwa wanafujwa. Tazama video hiyo tena,
wan do for them. If you see where this guy dey chase evil spirit from husband, this guy is a real wahoo.
nataka uione tena, uone mtu mzima mzima anavyofanya ministry.
Just dey play. At number 9 is Pastor Emeka Odumeje. Pastor Emeka Odumeje, the Indaboski, the liquid metal, the lion, the Bahosha, the war, the fight, the man that is not a preacher of love, has been in the fake miracle ministry for long. There has been reports that his church in Anambra State has turned into WWE SmackDown playground, where he turns his members
Tazama hiyo video vizuri kabisa, hata kana kwamba macho yako hayaoni vizuri. Naomba uoge kama uko karibu na basin, utazame vizuri, uniambie unaona nini. Runinga ni yako uipendayo, UYBN Breaking News, UYBN Breaking News. Huenda ikawa utachemuza bongo na kujua ukweli wa maneno, kwa sababu dunia ni kama hivyo unavyoitazama. Watu wa Mungu wamejifanya ni watu wa Mungu, lakini ni watu wa kuzimu. Hawa sio wachungaji wa Mungu wa aliye hai. Angalia, najiomba kwako, like, share and comment. Naomba usubscribe, subscribe.
Subscribe. Tazama tena video hiyo.
Indaboski, the liquid metal, the lion, the Bahosha, the war, the fight, the man that is not a preacher of love, has been in the fake miracle ministry for long. There has been reports that his church in Anambra State has turned into WWE SmackDown
Subscribe. Subscribe. Najiomba kwako subscribe na kushare na wenzako.
playground, where he turns his members to punching bag, foot mats, and other insane things that I cannot mention for now, all on top miracle.
Hiyo ni deliverance. Hiyo ndio deliverance.
Men of God, they go to the government, and after going to the government, they get some money which they use to build their own kingdom, not the kingdom of God. And what I've gotten from this man, I have realized there are some things is missing. For instance, he is saying Apostle John Kimani is changing from kingdom seekers to kingdom builders. And according to what I understood at the start of this year, Apostle John Kimani, the kingdom builders, was the prophetic word that was given for this year. But according to this prophet, he is saying the kingdom seekers is being changed to kingdom builders. Now I have wondered where he got that from. Another thing I've noted is that he is saying Archbishop Alison Ng'ang'a welcomed Apostle Selman, which I think he is saying Apostle Joshua Selman. He is also saying Apostle John Kimani welcomed Apostle Joshua Selman. And to my best knowledge, what I know is that Apostle Joshua Selman was welcomed by Pastor Julian Kyule, who come for him. So I'm wondering which words this word is taking them from where. He's also talking about Apostle T, that is Pastor T. He said this man is not man of God, and people, they should escape from them, including the other ones I have talked about them. This man of God, I don't know what is trying to say.
Kamatia, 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 kamatia hapo. Subscribe. Subscribe. OYBN. Breaking news. Subscribe. Vibwaga na vituko.
Not a preacher of love, has been in the fake miracle ministry for long. There has been reports that his church in Anambra State has turned into WWE SmackDown playground, where he turns his members to punching bag, foot mats, and other insane things that I
Dando la llegada de Jesús a la tierra.
That day is going to come when the sky is cracked and Jesus Christ comes again, and every
¿Qué tal?
Mchungaji anapitia angani mfano wa ndege.
De veras que los protestantes sí son
will see him when he comes again.
Maji.
ocurrentes, ¿verdad?
And so here's our question for you this morning, brothers and sisters.
Ya esos ya son espectáculos los que ellos quieren hacer ahí.
The simple question is this right here. Are you ready?
Llamar la atención.
Are you ready for
Tazama,
his return?
Mire,
Amen.
mwenye macho haambiwi tizama. Mwenye macho haambiwi tizama. Kanisa limebadiliwa na kufanywa biashara. Neno lililoheshimika limefanywa taka. Ukweli umeondolewa. Masonic magic
llamar la atención.
Are you ready for his return?
kazi.
Mire,
Amen.
¿será posible?
All right.
Y la gente se alegra de ver eso.
Amen. Amen. Are you ready for his return?
Ahí está imitando él la llegada de Jesús a la tierra.
Brothers and sisters, are you ready to
Qué increíble.
Tizama tu, jiangalilie tu. Ulimwengu umebadiliwa na ufalme wa giza. Yesu akasema wataachana na nuru na waone giza ndiyo suluhu. Watapenda ufalme wa giza kuliko ufalme wa mwanga. Nuru ilikuja ili wenye giza wakuje kwa nuru, lakini mambo yalibadilika. Watu wakaiacha nuru, Wakaiendea giza. Yesu akasema, mlango mpana wengi watamiminika, na kusahau mlango mwembamba ndio unaoelekea uzimani. Walakini mlango ulio mpana utawapoteza wengi zaidi. Ni nyakati, ni nyakati, ni nyakati za mwisho. Nataka uchukuane na hili ujitazamie. Ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu umefurika vituko. Ulimwengu sio ulimwengu tena. Dunia kuyumba imeyumba sana. Dunia kudhoofika imedhoofika sana. Dunia imelemewa na mzigo wake. Dunia siyo dunia tena, ni vituko,
Of the Lord comes again?
¿Cómo van a esas iglesias?
ni sarakasi, ni vibwaga, ni mambo ya aibu, aibu kila.
Jesus Christ is on his
Oh my God. Apostle, we hear of this.
Share, subscribe, share, subscribe. Naomba subscribe. OYBN. Nataka utizame mambo ni mengi. Ni kofi.
Brethren, watch. The man of God didn't touch him. He slapped him spiritually. See what is happening to him.
Oya.
So he's holding his face like somebody was being slapped physically.
Nyakati, nyakati, nyakati za hatari.
He can't stand. He's being moved.
Jifunze,
Honestly speaking, this is where we find ourselves. Is this the gospel?
jifunze
How does this connect one with Christ?
kila mahali
You see this so-called prophet by the name of Samuel Kakande based in Uganda.
mambo ya machacha kuchacha.
He is very childish. This is a childish behavior, honestly. These satanic and evil men have nothing to preach about, so they stand in their evil pulpit and play.
Oh yeah.
That's it. These people are playing. That's it. May God have mercy on them.
That we have trusted for a long time, because whatever he's talking about is trying to attack them. He say he's correcting them, but according to me, according to discerning what he is saying, it's like he is attacking them. There is other video I first posted, and he was calling Apostle
Watu wamezoea kupinga, wamezoea kukataa ukweli, wamekuwa watetezi wa ufalme wa giza, wamekuwa wakipigana vita. Watetee vita, chaguo ni lako.
James Ng'ang'a a mere prophet, and I wondered why would you call a man of God a mere prophet if there's something he has
Mimi mbinguni hamtakuwa na yeyote, hakuna kasisi hata moja mtakuwa na yeye wakutetee, akuwakilishe, akupeane. Mwenyewe utasimama mbele ya hukumu siku ya hukumu. Hamna haja ya kutetea usiyemjua undani. Unapoona mtu anazungumzwa, usikasirike, bali ombea jambo hilo ulijue zaidi. Watu wamekuwa wakitetea wasijojua wanakitetea ni nini.
done wrong, it is better you go and you correct him instead of starting calling them mere prophets. If God has anointed you, it's good you use that anointing and not start insulting the men of God that we have been with them. Now,
Na kuacha na machache haya, zama uchambue na uombe ujue. Kituo ni chako OYBN Breaking News. Naomba usee na usa.